Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza kupika aina mbili ya mapishi ya nyanya chungu. Fuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelimika na tuanze kama ifuatavyo.
Nyanya chungu pamoja na dagaa yenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana, usiache kuangalia mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na kwa kuanza, kama jinsi unavyoona, hizo ni nyanya chungu. Nitaenda kuzikata ncha kwa sababu hatuna kazi nayo katika pishi letu la leo. Na baada hapo nitaenda kupasua kwa vipande vidogo vidogo vya size. Na baada hapo nitaenda kuchambua kutoa uchafu pamoja na dagaa, au ni dagaa wa mafuta. Baada hapo nitaenda kukata pilipili hoho kwa urefu refu kama jinsi unavyoona. Nitatumia pilipili hoho moja. Pia nitaenda kutumia vitunguu maji kadri upendavyo, unaweza kutumia viwili, vitatu, ni wewe mwenyewe tu unavyopenda. Bila kusahau karoti ambayo pia tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na pia nyanya nitaenda kupasua katikati kama jinsi unavyoona, na pia tutaenda kukwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kuweka mafuta jikoni kwenye sufuria kama jinsi unavyoona, na nitaanza kukaanga dagaa kama jinsi unavyoona, na nitahakikisha mpaka pale dagaa zitakapokuwa na rangi ya kahawia. Hakikisha zisiungulie, na nitaenda kuziepua kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitatumia mafuta yale yale, nitaweka vitunguu maji, nitaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Baada hapo nitaweka pilipili manga ambayo tayari nilikuwa nimeshaikatakata kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula ili uweze kuleta mchuzi mzito, uweze kuwa na tuweze kupata mchuzi mzito. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kuweka karoti kama jinsi unavyoona ambazo tayari tulikuwa tumeshazikwangua. Na baada ya kuweka karoti nitaenda kuzichanganya vizuri kama jinsi unavyoona ili mchanganyiko wangu uweze kuchanganyikana vizuri. Pia tutaenda kuweka nyanya ambayo tulikuwa tumeshaikwangua pembeni. Tena kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri. Bila kusahau tutaenda kunogeza kwa fishi masala ambayo inaleta ladha nzuri sana ya samaki, na pia paprika robo kijiko cha chakula, mdarasini robo kijiko cha chakula. Tena kuchanganya mchanganyiko vizuri kama jinsi unavyoona, mchanganyiko wetu uweze kunoga vizuri. Bila kusahau curry powder robo kijiko cha chakula, binzari ya manjano pia robo kijiko cha chakula, inaleta rangi nzuri kwenye mboga zetu. Na baada hapo nitaenda kuweka nyanya chungu ambazo tayari nilikuwa nimeshaziandaa, na tutaenda kuchanganya vizuri. Nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaenda kuchanganya mchanganyiko vizuri ili uweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama mkono kwa kulia, kwa chini kuna neno jekundu, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification itakayojitokeza ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunapost. Baada hapo nitaenda kuweka maji ambayo yataweza kutosha kupika hizo biringanya zetu kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia mapishi mbalimbali na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Na baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika hizo nyanya chungu mpaka pale zitakapokuwa zimeiva. Kama jinsi unavyoona tayari zimesha kuiva nyanya chungu. Ningependa kujua wewe unazihitaji nyumbani kwenu, mnazihitaji kikwenu? Hem, niandikie hapo chini niweze kujua majina mbalimbali ya nyanya chungu. Na baada hapo tutaenda kuongeza dagaa ambazo tayari tumeshazikaanga, bila kusahau nazi tutaenda kunogeza kwa mchuzi wetu, na tutaenda kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri kama jinsi unavyoona ili uweze kukolea. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo katika video nyingine inayokuja kwa kuwataja majina na sehemu mnayotokea. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Na pia usisahau kucomment hapo chini nyanya chungu inaitwaje, wewe unahitaji katika mkoa wako nyanya chungu. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza majina mbalimbali ya nyanya chungu. Na pia usisahau kushare wenzako waweze kujifunza pishi hili na mapishi mengine ya Mapishi Food Life, na usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno. Pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, na pia asante kwa wewe unayetazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life.
Na baada ya kumaliza pishi la kwanza, tunaingia pishi la pili ambalo pia ni tamu sana. Natumaini utaenda kuelimika kupitia mapishi haya, na tuendelee na pishi letu la pili kama ifuatavyo.
Nyanya chungu. Ukiangalia wenzetu wengi tunajua kwamba nyanya chungu mara nyingi inakuwa na ladha ya uchungu, lakini leo nawaleteni pishi ambalo ukipika nyanya chungu zako hazitakuwa na ladha ya uchungu kama jinsi ulivyozoea. Na kama ulikuwa hauli nyanya chungu, ukitazama pishi hili mpaka mwisho utaenda kuanza kula nyanya chungu. Karibu sana. Na kwa kuanza pishi letu kama jinsi unavyoona, nitaenda kutoa hizo ncha za nyanya chungu. Na kwa kuanza pishi letu pia tutaenda kukatakata nyanya chungu kwa vipande vidogo vidogo sana, vyembamba kama jinsi unavyoona. Hakikisha unakata vipande vyembamba, usipike nyanya chungu nzima ama ukakata vipande viwili tu, hapana. Ukikata vipande vyembamba vinafanya ladha ya uchungu kuanza kupungua zaidi wakati unapika. Baada hapo nitaenda kuandaa pilipili hoho ambao pia nitaenda kukata kwa urefu urefu kama jinsi unavyoona. Pilipili hoho nimetumia moja tu. Pia nitaenda kutumia kitunguu maji kimoja na pia na chenyewe nitaenda kukatakata pia kwa staili yoyote ile ambayo mwenyewe utapenda. Bila kusahau nyanya mbili ambazo nitaenda kupasua katikati, na baada ya hapo nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Pia nitaenda kutumia karoti moja ambayo nitaikwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo ndo hivyo viungo vyetu vinavyoonekana, viungo vya Kiswahili kabisa. Hivi viungo vinapatikana kila mahali, na imani kwamba utaenda kuvipata na utaenda kupika pishi hili. Jaribu pishi hili na utaanza kula nyanya chungu hata kama ulikuwa hauli. Baada hapo nitainjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi kidogo tu, hata vijiko viwili vitatu. Na baada hapo nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumesha vikatakata kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya, lengo langu sio vitunguu vyangu viungulie, lengo langu tu ni vinywe vichanganyikane vizuri na mafuta. Na baada hapo nitaenda kuweka karoti ambazo tayari tulikuwa tumesha saga saga, kuangua vizuri, zinaleta muonekano mzuri sana kwenye mboga zetu. Pia nitaenda kuweka pilipili hoho kama jinsi unavyoona, ambazo pia tulikata kwa staili ya urefu urefu. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazofuata. Baada ya hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari tumeshakwangua, nyanya mbili kama jinsi unavyoona, na tutaenda kuchanganya mchanganyiko wetu ili uweze kuchanganyikana vizuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kama jinsi unavyoona tumeshachanganya. Baada hapo nitaenda kuweka karanga vijiko viwili vya chakula ili tuweze kufanya ladha ya mboga zetu kuwa tamu. Na pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha, weka chumvi kiasi kama jinsi unavyoona. Na baada hapo weka nyanya chungu ambazo tayari tulizikatakata kwa urefu wembamba na tukazisafisha. Hakikisha umekata kwa wembamba sana kama jinsi unavyoona, unaweza kukata hata vyembamba zaidi ya hivyo. Baada ya hapo nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na baada hapo tutaenda kumimina maji. Hakikisha unamimina maji ya kutosha ambayo yataweza kuchemsha nyanya chungu zako ili ziweze kuiva vizuri. Usiweke maji kidogo sana ama usiweke mengi sana, weka maji kiasi ambayo yataendana pamoja na nyanya chungu zako. Baada hapo funika sufuria na nitaenda kupika ndani ya dakika 2 ama zaidi mpaka pale nyanya chungu zitakapokuwa laini kama jinsi unavyoona. Kadri nyanya chungu zinavyozidi kuwa laini ndo hivyo uchungu unavyoendelea kupungua. Baada hapo nitaenda kuweka nazi vijiko viwili vya chakula kama jinsi unavyoona.
Na pia nitaenda kuchanganya. Jaribu hili pishi na fuata nyendo zangu kama jinsi nilivyoanza kupika nyanya. Utaanza kula nyanya chungu hata kama ulikuwa hauzili, kwa sababu zinapunguza asilimia kubwa sana ya uchungu. Pishi hili ni zuri sana na ni la kitaalamu kwa ajili ya kupunguza uchungu kwenye nyanya chungu. Baada hapo funika na nitapika ndani ya dakika 2 tena. Na baada hapo kama jinsi unavyoona nyanya chungu zetu ziko tayari na zina ladha nzuri sana. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu. Mimi hili pishi nimekuwa nikilipika nikila kama asubuhi, pia na wewe mwenyewe unaweza ukala asubuhi, unaweza ukala na mkate, unaweza ukala na ubwabwa, unaweza ukala na viazi na chochote kile. Usiache kucomment hapo chini na pia usiache kulike, kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili na mapishi mengine yatokayo Mapishi Food Life. Na pia ningependa kujua unapikaje nyanya chungu nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la nyanya chungu. Hii pishi lina ladha tamu sana. Hii recipe niliyotumia ni nzuri sana, hata kama ulikuwa hauli nyanya chungu, narudia, utaanza kula kuanzia leo. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa kutazama video hii, asante kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe, na pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante, kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.